Samia Motocross imetuzalia matunda mazuri. Sasa Arusha tumepata ugeni wa wanajeshi wastaafu kutoka Uingereza kuja kufanya utalii wa pikipiki na kukusanya pesa kwa ajili ya twiga wa Tanzania.
Katika zile A5 ambazo zinatengeneza biashara ya utalii, ile A moja huzungumzia activities, na pengine activities kama hizi ndio zinaifanya na kulipa uhalali jiji la Arusha kuendelea kuwa kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Wastaafu hawa wamekuja kuendesha kuiona Tanzania kwa kutumia pikipiki, ikiwa ni njia mojawapo ya utalii. Tumepanua wigo wa utalii kuwa na aina nyingine ya namna ya kutembelea. Sasa tunatumia pikipiki na watakuwa hapa kwa siku 7, kilomita 2000 wakiendesha pikipiki kwenda maeneo mbalimbali. Kwa pikipiki hizi tunaenda Lake Eyasi, Lake Natron, tutaenda West Kilimanjaro, tutakwenda Same, tutakwenda Lushoto, tutakwenda Simanjiro, tutakwenda Tarangire, kisha tutarudi Arusha.
11, amazing country, friendly people and very welcoming. So yeah, happy to come back, happy to be back.
Are you enjoying to be here?
Yeah.
In Tanzania?
Yeah.
Why?
Why? Because it's warmer than England and it's drier than England and the people are smilier.
Okay, what made you to choose Tanzania for such a particular event?
We've come to help conserve the giraffes in Arusha. There's the Maasai giraffe, which is at risk of extinction. So one of the reasons for being here is to support our friend Nick at the Arusha Giraffe Center, where he's looking to rewild and reclaim the land and help preserve the species.
Lakini lao ni moja tu, ni kuhakikisha wanapata fedha ambazo zitasaidia uhifadhi wa mnyamapori twiga. Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hapa ni ndani ya jiji la Arusha, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. So do you have anything to wind up probably before I close my program?
I want to say I'm very happy to be here. Hakuna Matata. Those are my two words of Swahili.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.